Bible. Tulisema tunachunguza maandiko na ninasikitika sana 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 kwa Wakristo wa sasa, maana tuko siku za mwisho na hili kanisa la Seventh Day Adventist, kanisa peke yake ambalo Mungu amewapa vitabu za unabii, vitabu za afya, mafundisho kuhusu afya, you have everything. Hata mimi nilipotoka Sunday sikujuanga kanisa la Sabato liko namna hii. Kumbe hapa ndio mko na mafundisho, kila kitu. Kama ni tiba iko hapa, kama ni nini iko hapa, kama ni unabii, prophecy, you have it in your own fingertips. But the problem is, why are you not inaitwaje? Why are you not putting it into practice? Kwa mfano, mimi nilipotoka kanisa la Sunday nilikuwa nimekuja nikajua kweli katika maandiko na nikanitoa huko. Number one, nilikuja kujua the day of worship that we were worshiping on that day, Sunday worship, was not godly. It was a man-made. According to history and according to the Bible 7:25 Daniel, whereby history says on 7th March 321 AD, Constantino the Empire approved the day of the venerable day of the sun. Na hiyo ina ubishi, hiyo ina ubishi. Number 2, nilikuja kujua kwamba wanawake kusuka nywele hamustahili, iwe ni nywele yako, iwe ni nywele za kuwekwa, hamustahili. Sahii Yesu akishuka hapa, ati nini? Sahii najua mtaongea, but Yesu akishuka hapa, ukiwa na hizo nywele zako za kusuka, either ni wewe umejisuka nywele zako mwenyewe ama umesuka nywele kwa kuwekwa na blow sijui nini huko kwa salon, heaven sahau. Na kama kuna mchungaji anapinga, simama utoe fungu. Mungu hawezi tutoa kanisa la Jumapili tuje tucheke na nyinyi, because it was not you who called us to this church, but it was the third angel. Na sasa maana tumekuja tukaona ya kwamba sasa Wasabato mmerelax, you are feeling you are at home, mna makosa, mna mawaa. Chungeni, maana vitabu za unabii vya Ellen White zinasema Mungu bado ako na jewels katika makanisa iliyoanguka. Yesu akatoa mfano ya mwana mpotevu, akasema mwana mpotevu alichukua mali kwa baba yake, akamwambia kuanzia leo mnipatie mali yangu niende zangu. Maana he was a grown up. Alipotoka kwa baba yake alienda nchi za mbali, maana aliona anajiweza. Lakini alipofika huko maisha ikaanza kubadilika, the more pesa zinaisha na starehe kwa mingi. Aliacha kijana ambaye alikuwa kwa baba yake. Huyu kijana ambaye alikuwa kwa baba yake alikuwa tunaye hapo, wanaishi, wanakaa, wanafanya nini hivyo. Lakini mwanampotevu ilifika mahali akakumbuka, hii shida ambayo nakula hapa, this is not my home. I have to go to my father's home because I know kuna kazi ambazo kwa lazima ananipea hata kibarua ya kulima shamba. Na kijana akaenda. Alipofika, baba yake alipomuona akiwa kwa gate, akamuona kijana anakuja, alikimbia kumkumbatia. Kijana akamwambia, baba, mimi sistahili, lakini nimekuja tu nipe, hata kama ni kazi nitafanya tu at least. Lakini baba akamwambia, no, Kelele za wimbo huko na mashautu za furaha. Akajua, akaambiwa ni baba yako amechinja na ameweka sherehe kwa maana ya kijana aliyepotea. Do you know the guy akamwambia baba yake namna gani? Maana hakufurahia. Nimeishi na wewe hapa baba, hujawahi hata nitengenezea hata sherehe tu. Lakini baba yake akamwambia kitu moja. This man was lost but now he is found. Akamwambia kijana wake, wewe umekuwa na mimi hapa, hizi vitu zote ni zako, lakini huyu maana ameenda huko nje amerudi, ni kumfurahia. That applies to the kingdom of heaven. Wale ambao wako kanisa za Jumapili ambao hawajui, na wale ambao wako Uislamu, na wale ambao wako Buddha, those are the lost children of God. Lakini wale ambao wako katika kanisa la kweli kama nyinyi, nyinyi ni wale wana wa huyo mzee, mmeona mko tu sawa, no nothing, you are just relaxing. Lakini wakati mnaona hao watu wakitolewa na Mungu wanarudi kwa baba yao, kwa nyumba ya baba yao, mnaanza kukasirika wakati wanawahubiria na kuwatolea ushuhuda za huko nje, because this boy came with testimonies of there. Kijana hapa nyumbani hapo anajua kitu, nyinyi hamjui kitu kuhusu huko. Niulizeni, I know. Hamjui vile huko tunarukanga, tulikuwa tuna dance, tunapiga keyboard kama rumba. Acha ile nyumba mnafinya finya ti oh oh oh. Keyboard inapigwa, mnacheza mpaka unasikia ni kama mko disco. Now you know, you don't know anything about there. Lakini mwana mpotevu anajua everything. Anajua kusuka nywele si mzuri, maana amefunda, ameona huko nje na amechunguza. Number 2, amekuja akajua list of worship is not good. Akakuja akajua kwamba kujipaka lipstick si mzuri, kwa maana ameenda akachunguza vitabu akaja. Do you know this boy to come? Ni kwamba amechunguza akaona the place is there in ambaye ako pale ndani, it is not a suitable place. That was not the place for him. Akakuja. Vile tu sisi tulisikia kwamba that place is not for us, because you cannot preach Daniel chapter 7 there. We cannot preach Revelation 13 and Revelation 17, you cannot. Tulipokuja kujua hiyo, now we are coming to preach for you, but you don't want. Hampendi. Umewa kama kijana wa baba yake anaambia mbona umemchinjia. Now let me tell you, sio kijana ndugu yake ndiye alimpokea huyo kijana. Huyo kijana aliyekuwa amepotea sio ndugu yake alimpokea, but his father. Now me and others there, ni Mungu ndiye anawapokea, sio nyinyi. Nyinyi msitupokee, lakini kaeni mkijua mama mko hatarini. You are going to hell with those nywele zenyu za kusuka, with those earrings, with those lipsticks. Kama mchungaji wenu hawaambii, nimewaambia leo, na hiyo niko na mafungu 2 Peter 3:3 and 1 Timothy 2:5 mpaka 9. Mambo na lipsticks, mambo na earrings. Mungu akaambia Yakobo, endeni mtoe ndio mjenge madhabahu. Genesis 35:2. Nataka kujengea madhabahu? Well and good. But tell your people to remove those gods na earrings zote mtupe katika mialoni mjenge madhabahu. Who are you? If you are a true Christian, live according to the way God wants, not according to the way you want. Hizi miili zenu sio zenu, ni za Mungu na ni hekalu lake, lakini mtengeneze. Umesikia? I know you not love me, but better usini love, lakini Mungu asiniulize swali. Ndeni mufurahie, furahieni hao maelders, furahieni hao wazee ambao wanaambia maneno soft soft, but me don't. Tangu Genesis mpaka Revelation hakuna nabii wa Mungu amepewa mandazi ya kuambia watu mambo mazuri mazuri. Walichomwa, wengine walikatwa vichwa kina Yohana Mbatizaji, wengine wakasulubishwa, wengine wakachemshwa. Ezekiel akatwa mara mbili na saw. Sasa alafu niambie eti mimi eti niwahubirie mazuri, mnipee zawadi, mnipee nini?